God is good all the time. Mungu ni mwema muda wote. Haijalishi tunapitia changamoto kiasi gani, haijalishi tunapitia magumu kiasi gani, haijalishi tupo katika nyakati gani, hakika Mungu anakuwa mwema wakati wote. Si lazima uamini hiki na si lazima uamini maneno haya, lakini karibia dunia nzima huwa inaamini katika msemo huu kwamba Mungu ni mwema wa nyakati zote. Ni kwa nini Mungu ni mwema nyakati zote? Ni kwa sababu Bwana Mwenyezi Mungu hajawahi kuwahi hata siku moja, lakini pia hajawahi kuchelewa. Huwa anafanya kwa wakati ambao ni sahihi kwake, na huenda akawa anatutoa katika njia tunazohisi tunaangamia, tunateketea. Anatutoa katika njia ambazo tunahisi tunapotea hata kwa macho ya kawaida, lakini yeye huenda anatupeleka katika mazingira, katika njia ambazo zimekuwa ni njema zaidi. Hiki kimethibitishwa na Aslay. Baada ya ukimya wa miaka kadhaa, Aslay kupotea kwenye game, huku wengine wakimtabiria kifo cha muziki kwa maana ya kupotea kimuziki, lakini hatimaye ndani ya mwezi huu ameonyesha uhai wake katika nafasi kubwa sana. Nilikuletea moja ya video kwamba WCB rasmi imemkosa Aslay, na ni kweli hii ilikuwa na kutokana na kauli ya Diamond Platnumz ambaye anasema alitamani kufanya kazi na Aslay kwa sababu ya ukubwa wa kipaji cha Aslay, lakini pia si hivyo tu, ni kwa sababu ya uwezo binafsi wa Aslay ambao anaamini angekuwa naye sambamba, angekuwa naye pamoja, basi wangefikishana mbali zaidi na huenda angemsaidia kufikia baadhi ya malengo yake. Sambamba na hilo, juzi kati hapa alitangaza kujiunga na moja kati ya record label tuseme, lakini pia ni distributors wa muziki, wasambazaji wa muziki wakubwa kabisa barani Afrika, kwa maana ya kampuni ya Sony Africa. Tunajua kuna Sony Worldwide na maeneo tofauti tofauti imejigawanya, kuna Amerika, bara la Ulaya, lakini kuna Sony Africa. Wamejitahidi kugawanya katika maeneo ambayo muziki una uhai mkubwa sana katika mabara tofauti tofauti, kampuni hizo zimekuwa zikifanya kazi. Aslay alisaini rasmi deal na mkataba mpya na Sony Africa ambao ameanza kushirikiana nao rasmi ndani ya mwezi huu. Katika mkataba huu aliokuwa amesaini, kwanza kabisa alianza kutoa historia yake, documentary yake fupi yenye episodi kama 6 hivi, akielezea maisha yake kwa ujumla, kwa nini alikuwa kimya, mambo gani ameyapitia ambayo hatakuja kuyasahau, na ni watu gani ambao kwa namna moja ama nyingine walichangia kumrudisha nyuma mpaka leo hii anarejea. Habari njema si kurejea kwa Aslay pekee, habari njema zaidi ni kurejea na moja kati ya vijana ambao kwa sasa bila kuwazungumzia, unawezekana usione siku ikiwa imeenda. Ni kijana ambaye ni talk of the town, kwa Kinyakyusa wanasema kwamba ni kijana ambaye ni habari ya mjini, muda wote anazungumziwa, haishiwi maneno katika vinywa vya watu. Si mwingine ni mfalme, kiongozi na msimamizi ama muona maono kutoka kambi ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, Harmonize, Konde Boy Jeshi kama anavyomuita Hechi Baba Nyadundo au Kirandage kwa Hechi Baba, I mean kwa Baba Levo. Sasa najua ni wengi tulikuwa na matumaini ya kumuona Aslay akiwa na Diamond Platnumz, lakini maamuzi aliyoyafanya yeye anaamini ni sahihi kwa upande wake, na anajua ni kwa nini amejichunguza na kumbless Harmonize katika wimbo wake mpya ambao unatoka hivi karibuni. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize amethibitisha hilo, huku akimpa heshima kubwa Aslay na kumweka katika nafasi ambayo wengine huenda hawajawahi kuwekwa na Harmonize kirahisi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika "The King is back", kwa maana ya mfalme anarudi, afakamtag Aslay. Huku Aslay naye kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka posti inayomuonyesha akiwa inaonyesha video ambayo ameishoot na Harmonize na ni video mpya, huku pia akitarajia kuachia nyimbo mbili ndani ya wiki ijayo ambazo amesema hizi ni mahususi na maalum kwa sababu kwa ajili ya mashabiki zake. Hii ni habari njema sana kwa wapenda mziki. Wengi wamesifia, wengi wamefurahia na wengi furaha yao kubwa imegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Nami leo nitajitahidi kuyaanalyze ama kuyachambua maeneo ambayo furaha hiyo imegawanyika. Furaha ya kwanza ni kwa mashabiki wa muziki mzuri. Hawa wamefurahishwa na kurejea kwa Aslay kwa sababu ni kijana ambaye alianza mziki tangu akiwa mtoto, amekuwa nao na amekuwa mwandishi mzuri mwenye mashairi yasiyo na matusi wala ukakasi, yalikuwa yakisikilizwa na watu wazima, watoto mpaka lika zingine, hata waumini wa baadhi ya madhehebu na makanisa, lakini pia hata dini tofauti tofauti walikuwa wanasikiliza. Ni kutokana na usafi wa mziki wake, ubora wa mziki wake, utunzi na sauti yake vilimbeba sana. Hivyo watu wenye furaha kundi la kwanza ni wapenda mziki mzuri ambao hawana upande wowote ule. Lakini watu wengine wa pili waliofurahia zaidi na kuonekana katika mitandao ya kijamii ni wale kutoka upande wa Harmonize, ambao yeye anawaita Konde Gang FC. Hawa wamekuwa na furaha kubwa zaidi kwa sababu kilichokuwa kimeenea awali, wengi tulitarajia ama tulihisi Aslay anaweza akajiunga na recording label ya WCB, kwa sababu Diamond ambaye ni CEO wa recording label hiyo ama kiongozi mkuu wa record label hiyo alikuwa akimzungumzia mara kwa mara. Hivyo Konde Gang wao wanafurahia hilo, lakini kingine wanachokifurahia Konde Gang FC ni kwamba ameamua kumtumia Harmonize kama sehemu ya kurudi mjini, huku akijitapa kwamba huwezi ukarudi mjini bila kumtumia Harmonize, jambo ambalo limepingwa vikali na upande sasa wa WCB. Hawa nao wanafurahia kwa upande wao kwa sababu wanasema Aslay ni msanii mkali, ni msanii mkubwa ambaye hata Harmonize mwenyewe tuna uhakika kwenye hiyo nyimbo anaweza kawa amefunikwa. Hivyo utakuja kugundua kwamba tambo zimeshaanza tayari, na hii inaenda kumsaidia zaidi Aslay ambaye hana utimu bali yeye anafanya mziki mzuri. Atasaidiwa zaidi kwa sababu upande wa WCB hawatokubali kwamba Harmonize amemzidi Aslay. Hivyo itamfanya wana WCB wengi wakastream, wakatizame na kusikiliza muziki ambao Aslay atauachia. Lakini pia Konde Gang FC wao wanaamini Harmonize atakuwa amembeba Aslay ili aweze kurudi kwenye game. Hivyo pia Aslay inamweka katika advantage vile vile ya kubeba na kuzoa mashabiki wote wa Harmonize ambao wataenda kumsikiliza jamaa yao, wajue mashairi yapoje, ili kama katika mashairi hayo wanaweza kavimba nao mtaani kuwatania watani wao, basi itawapa nguvu zaidi. Wanasema mara nyingi mtu asiyekupenda ndiye anayekufuatilia zaidi ili apate namna ya kuzungumza kuhusu wewe, na anayekukosoa sana ujue anakufuatilia sana, maana anatafuta makosa katika kile unachokifanya, ili ayapate lazima akufuatilie. So Aslay kwa upande wangu mimi naona yuko katika upande mzuri zaidi na amechukua maamuzi sahihi, lakini pia amefanya tuseme ametumia busara kubwa sana ambayo kwa lugha nyepesi si wote wanaweza wakawa nayo, si wote wanaweza wakaitumia, na si wote wanaweza wakawa miongoni mwa vijana ambao wanaweza kufanya maamuzi kama hayo, kwa sababu katika umri wa Aslay, pressure aliyokuwa nayo, lakini pia mafanikio aliyokuwa nayo katika muziki, nadhani angekuwa wengine wangekuwa katika nyakati ngumu zaidi. Yeye mwenyewe amethibitisha kwenye documentary yake kwamba alikuwa anapotea, ilifikia hatua mpaka anaanza kunywa mapombe, lakini pia afanyi mziki, stress za hapa na pale zilimfanya awe katika wakati mgumu sana, lakini rasmi anarejea katika kiti chake. Kingine ambacho naweza nikakiongezea hapa, kwa sababu Hatua TV pia ni miongoni mwa wadau wa muziki ambao tunaamini katika muziki mzuri, hasa muziki wetu wa Tanzania. Na nikutahadharishe tu ama nikudokeze tu kwamba hivi karibuni tutakuja na session ambazo zitakuwa ni za live za kujadili hatua za mziki wetu, na tutakuwa tunakaribisha watu tofauti tofauti kuzungumzia mziki wetu. Watajitambulisha majina yao na wao watatoa mawazo yao kuhusiana na mziki wetu. Wao wanauonaje, wanahisi ni nini kinatakiwa kufanyika, tufanye nini tuzidi kufika mbali zaidi, na wao watakuja kutoa maoni yao hapa hapa Hatua TV katika siku chache zijazo mbeleni, tutakapoanza kustream live na wadau wa muziki tofauti tofauti, iwe msanii, producers, lakini pia mwanasanaa yeyote yule na wadau, lakini pia mashabiki, tutawakaribisha na kuwaalika studio ili tupate mawazo yao hasa katika kujadili mziki mzuri. Maoni yako ni nini juu ya hiki na ujio wa Aslay? Acha comment, usisahau kutufollow Instagram na kusubscribe kwenye YouTube yetu Hatua TV with you everywhere.